Niokoke, lakini mke wangu aokoke na watoto wangu waokoke, alafu na mali nilizo nazo zimefanya nini? Zimeokoka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Namkumbuka ndugu yangu mmoja sana, ilikuwa kwenye changizo, anatuambia, ana lugha yake, asikia, hebu tuwe wanaume, twende wallet, toa wallet. Hiyo wallet yako imeokoka nayo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani iko tayari kutumikia Bwana, iko tayari. Ndio maana wanapoanza safari wanatoka Misri watu 600,000 wanaanza safari ya kutembea, wanatembea. Na walipokuwa wanaenda kwa Farao, Farao anasema, Musa, sitatoka ninyi tu, wengine mtawaacha hapa Misri, mwende tu ninyi. Musa anasema hapana, hatuwezi kutoka sisi wenyewe, tutaondoka sisi na watoto wetu na mifugo yetu na kila tulicho nacho tutatoka nacho. Ndugu yangu, hawa watu wakatoka wakasafiri, na Bwana baada ya kuwakomboa Misri hakuwaacha watembee wenyewe, alitembea nao mchana na usiku, alitembea nao mchana na usiku, anaangalia maadui, anakuwa nao, anawalinda. Jamani, Mungu wetu ni mwema. Amina wapendwa. Alitembea nao mchana na usiku, kwamba nikiwaacha hawawezi kufika, hawatafika nikiwaacha. Kwa hiyo niwe pamoja nao, nitembee nao, nitembee nao. Kumbuka wanajikokota, jamani, wanajikokota. Unakwenda wapi? Naenda Kanaani. Hapo una nani? Una watoto wako. Naamini walikuwa wanatamani mtoto wangu. Oh baba, unabeba mzigo, unakokota watoto na mke wako, azana mke wangu, twende. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wako wote safarini. Kwa hiyo Mungu alikuwa anawatia nguvu wale wanaume, alikuwa anawatia nguvu wale wanawake, wanatembea wakiwa pamoja naye, wanatembea naye. Bwana yuko pamoja naye. Haleluya, watu wa Bwana. Mungu hakuwaacha. Hebu angalia Kutoka 14. Angalia Kutoka 14. Biblia inaniambia nini hawa watu? Kutoka 14, 19 na 20. Kutoka 14, 19 na 20. Kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao ikasimama nyuma yao, ikafika kati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli. Na hapo palikuwa na lile wingu na ile nguzo, lakini ilitoa nuru wakati wa usiku, na hawakuwakaribia hawa usiku kucha. Nakwambia kuwaacha, tumehakikisha. Kwa hiyo ameokoa, then akaendelea kutembea nao. Haleluya, watu wa Bwana. Ameokoa, akaendelea kuwa nao. Wakati wa usiku inashuka nuru inamulika, wakati wa mchana wingu. Na anataja Misri kwa sababu wale wa Misri walianza kuwafuatilia tena ili warudishe Misri. Hiyo unanielewa? Wanaofuatilia ili warudishe wapi? Misri. Mungu akaweka uzio wasiwafikie. Kwa wanatembea na watoto wadogo, sinaelewa maandiko, na watoto wadogo, yuko baba yuko mama, wana mifugo. Hawa wanakuja na magari, wamepanda farasi na magari, kwamba tuwakamate tuwarudishe wapi? Misri. Lakini kwa sababu ya Bwana alikaa katikati yao, hawakuweza kuwafikia. Haleluya! Walijaribu kuwatafuta hawakuweza. Na nakwambia katika jina la Yesu, ukiokoka ukiwa ndani ya Yesu, wachawi watakutafuta sana, wakifikiria kwamba ngoja tumkaribie na tumloge, hawatakupata. Haleluya, watu wa Bwana, hawawezi kukufikia kwa sababu Bwana anaweka ulinzi kati yetu na wao, kati yetu sisi na wao.
Na ulinzi wa ajabu. Mungu anaweka ulinzi wa ajabu. Wale watu wakatembea, wakatembea, na humu wameshaokolewa. Na mambo ya msingi ya kujifunza, wameshaokolewa, wanatakiwa waendelee kumwamini Bwana, waendelee kujua kwamba Bwana anaweza kutembea nasi siku zote, atatupa chakula. Na kumbuka, aliwapa mahitaji yao yote wakiwa jangwani. Wanahitaji maji, mwamba unatoa maji, wanakunywa. Naendelea na safari. Hayo mama, mimi nakwambia ni picha huko kwetu. Amina wapendwa, ni picha huko kwetu, ni mfano wa sisi tuliokolewa. Wanahitaji mahitaji mengi, Bwana anatoa, na akataka wamwamini. Waliposhindwa kumwamini, mapigo makubwa yalitokea kwao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mapigo makubwa yalitokea kwao. Biblia inaniambia wakati fulani Musa akawa yuko kwenye maombi mlimani, akakaa huko anasema na Bwana kwa habari ya Israeli. Huku nyuma Israeli wakaingilika na shetani, wakasema yuko wapi sasa Mungu aliyetuokoa siku zote? Wewe Haruni, hebu tutengenezee ndama hapa, tengeneza ndama tumwabudu. Wakatengeneza kwa mikono yao na akili zao, wakatengeneza ndama, alafu wakaanza kumwabudu Mungu. Yaani Musa yuko mlimani, Mungu ameshawaona. Musa hakujua. Mungu anamshtua Musa, anamwambia, wewe Musa, hawa watu wamegeuka upesi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wamekengeuka mapema. Ninakwambia shuka, shuka. Kisoma kitabu cha Kutoka 32 utakutana hicho kisa vizuri sana. Mstari wa kwanza ni pale sana mpaka 35. Hawa watu wamegeuka mapema, Musa shuka kawasaidie. Akaenda Musa akuta jamaa wameharibika, watu waliokombolewa, waliotoka Misri, katikati ya safari wamegeuka, tayari wanafanya vituko vya ajabu, wao wenyewe wanaabudu ndama, mnyama, alafu kitu cha kuchongwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na nikwambie, ndio maana katika zile sheria ambazo Mungu alitoa, ipo sehemu anasema wasitengeneze chochote kwa mfano wa vitu vyoko mbinguni wala duniani, wasitumikie na wala kukiabudu. Wakishafanya tayari. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wakafanya mambo kama haya, wakageuka. Mungu aliwapiga wengi wakiwa safarini, akawaua wengi. Kuna wakati alituma mpaka nyoka wa moto, wakapungua. Kizazi cha pili, kizazi cha pili ndicho kinachoingia Kanaani. Wale waliokuwa pamoja na kina Kalebu na kina Yoshua wengi wa kufika Kanaani walifia njiani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yoshua jamaa mwenye imani pamoja na Kalebu akiwa na kizazi kilichozaliwa njiani anakifundisha, wakaingia Kanaani. Sasa wamefika Kanaani, ndugu yangu. Haleluya! Wanakuta Kanaani kuna vyakula, wanakuta maisha kwa kweli ni mazuri, wakakaa pale Kanaani vizuri. Walivyokaa Kanaani vizuri, wakaanza kugeuka tena, wanaabudu miungu waliokuta pale Kanaani. Unajua Mungu alikuwa anafanya nini? Nikwambie, alikuwa anaruhusu mapigo tena, wanachukuliwa wanapelekwa utumwani tena. Yaani kwa lugha nyingine wanarejea wapi jamani? Wanarejea tena wapi? Misri. Ndio unawakuta manabii kama kina Daniel, wakina Ezekiel, anakuwa ni nabii ambaye anahubiri watu wakiwa utumwani, anaendelea kuwakumbusha wana wa Israeli kwa habari ya Mungu wao ali hai. Wako utumwani tena, wanatumika tena, kina Daniel wako kule Babeli. Kilichowasababisha ni nini? Walimkosea Mungu. Mungu akasema hamtaki, arudini tena utumwani. Huo ni mfano wa wokovu wetu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisikilize, huo ni mfano wa wokovu tulionao. Mungu alimtumia Musa kulitoa taifa la Israeli kule Misri, lakini katika ulimwengu wa leo Mungu amemtumia mwanawe Yesu Kristo aweze kuikomboa dunia nzima.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Aweze kutukomboa. Na sasa pana nchi iliyo bora, sio kama ile Kanaani ya duniani, ziko mbingu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo ni pazuri sana ni kwa Bwana wetu na Mwokozi wetu anatupeleka. Angalia, tumalizie hapo. Kuna vitabu nimeviruka hapo, nimeviacha. Unaposoma kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18 na 21. Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18 na 21. Angalia neno la Bwana linasemaje? Neno la Bwana linasema, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazima amwache kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto, akasema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakaye waokoa watu wake na dhambi zao. Unakuja sasa Agano Jipya, Yesu anakuja kukomboa wanadamu. Sasa hapo ni dunia nzima na makabila yote. Ile picha tuliyoiona kwa wana wa Israeli ndiyo picha ya sisi baada ya kuokolewa. Tuko na Yesu na ametupa Roho Mtakatifu, atatuongoza mchana, atatuongoza usiku, na mahitaji yetu yeye atatupa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikwambie, ukigeuka ukamwacha Bwana, Bwana anakuacha tena, urudi mwenyewe Misri chini ya utumwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi tunasema hatuwezi kurogeka, si sawa? Hakuna mtu anaweza kuniroga, hakuna anaweza kuniroga. Sasa ninajitamba hivyo, hakuna mchawi anaweza kuniroga. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na tumetamka hadharani, ni kwa sababu ya neema, ni kwa sababu ya wokovu wa Yesu Kristo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Pale unapomwacha Bwana, pale ambapo kwa makusudi unakubali kurejea Misri, anaruhusu kwamba uwe chini ya utumwa, urogwe tena, ukaliwe tena na wachawi, usumbuliwe tena na nguvu za giza, na baadaye unaweza mpaka mtu kakutwa una pepo. Kwa nini? Kwa sababu umerejea Misri. Ukikaa katika nchi ya Bwana, katika nchi ya ahadi, mahali ambapo Bwana anataka utulie, umwabudu wewe yeye, ukiwa tayari uko Kanaani, hauwezi ukakabwa na wachawi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anapokuokoa anakuingiza Kanaani, katika ulimwengu wa roho, anakuingiza mahali pazuri, na anasema alipotukomboa alituketisha pamoja na mwanaye katika ulimwengu wa roho. Unapokaa Kanaani, unapokaa Kanaani, mahali ambapo na wewe unaishi maisha matakatifu, haulogwi. Amina wapendwa, haulogwi. Unamwomba Baba, unamwita, anaitika. Lakini unapotoka sasa Kanaani, kwa sababu ya matendo yako mwenyewe, unapogeuka na kuitamani Misri, unakwenda mwenyewe Misri. Ukishakwenda Misri, kinatokea nini? Bwana anaruhusu ule utumwa urejee, kama ambavyo aliweza kuwachukua wana wa Israeli akawapeleka tena kule Babeli, wakawa watumwa tena. Ndivyo ambavyo inatokea. Kuna wakati unaweza ukashangaa, huyu bwana alikuwa ameokoka vizuri, alipoacha wokovu, mbona tunazikuta tena pepo ziko kwake? Zimetoka wapi? Amezichukua mwenyewe Babeli, amezichukua mwenyewe Misri, kwa sababu angeendelea kukaa na Bwana katika nchi ya ahadi, akiendelea kumtumikia Bwana, hayo mabaya yasingepata. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Israeli ni picha ya wokovu wetu. Mara zote ujue hivi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mara zote ujue hivi. Ninakwambia tukiishi maisha mazuri, Nimekutana maandiko ya ajabu sana. Mungu anatoa ahadi za ajabu sana. Wakati Israeli imeendelea kuharibika, Mfalme Suleiman alipoharibika akafuata wake wake wengi wale, akaanza kuabudu miungu. Mungu akawa amemkataa. Mungu amemkataa, akasema sasa kwenye kiti cha Daudi mtumishi wangu mimi nitamweka mtu kwa sababu tu ya Daudi. Ndiyo akaacha yale makabila mawili, Benjamin pamoja na Yuda. Makabila kubwa wakaenda Samaria. Israeli ikagawanyika. Lakini kwa sababu ya Daudi, Yeroboamu akaendelea kukaa kwenye kiti cha ufalme. Anasema kwa sababu ya matendo ya baba yako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu wetu anaweza kuwapa watoto wetu mambo mazuri kwa sababu ya maisha yetu mazuri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukitenda vizuri, zile baraka watazirithi hata kizazi cha tatu na cha nne. Jamani, Bwana Yesu asifiwe, watazikuta tu. Ila ukimkosa Bwana, hapo mimi sina. Amina wapendwa. Ukianza kwenda tena kwa waganga kienyeji wa kuague, unarudi Misri mwenyewe, hapo mimi simo. Utakutana na aliyekukomboa. Atakwambia, mwanangu, umeonja kwamba mimi ni mwema, tena unamgeukia naye bahari unamwona ni mwema. Sasa subiri, nitakuonyesha. Mimi nakwambia wafalme wengine mpaka walitobolewa miguu, wanaburuzwa. Wakina Manase walifanya vibaya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jua, yani wokovu tulionao, soma ile safari ya wana wa Israeli, na kila mmoja ana safari yake, na kila mmoja ana safari yake ya maisha anayotembea kila siku. Na tunapookoka huwa tunaendelea kusafiri, na tunapotolewa Misri, manake tunapookoka tunasema tumetolewa Misri, tumetolewa Misri, na tunatembea duniani kama wageni na wapitaji. Tunakwenda wapi? Kwenye nchi iliyo njema. Ndio tunakokwenda. Wewe unafikiri hapa duniani kuna raha? Kuna raha hapa duniani? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna raha gani duniani? Watu wanalia. Kwa hiyo lazima tutunze wokovu wetu. Tunza wokovu wako mpendwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Usije ukarejea Misri mwenyewe. Usifunge safari wewe mwenyewe kurejea Misri. Mwambie Yesu, asante, umeniokoa. Na mimi nakubali kuongozwa na wewe, hata kama mazingira yaruhusu, lakini hivyo hivyo nitang'ang'ana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile maisha ya nani? Ya wale wana wa Israeli, Agano la Kale, ni picha ya wokovu wetu. Ukitulia na Bwana utakula mema ya Kanaani. Ndio maana Kanaani iko duniani, si unanielewa? Walipoingia pale ile nchi ya ahadi, walikuta ardhi kama tunayoiona leo, unanielewa? Walikuwa wanaweza kulima. Maanake ilikuwa inamaanisha nini? Wokovu nitakaookoa wanadamu wa kwanza watakaa bado wapi? Duniani. Lakini akiokoka atakuwa anafanikiwa, atakuwa anaishi maisha mazuri ya asali na nini jamani, na maziwa. Si mnanielewa? Ndiyo maana ninakwambia ukikaa ndani ya Yesu utafanikiwa kwa jina la Yesu ni hai. Lazima Yesu akuinue. Mimi nakwambia lazima Yesu akuinue, kwa sababu anatamani tukiwa duniani tuingie nchi iliyojaa maziwa na asali pamoja na nani? Bwana. Alafu atakapokuja sisi pamoja na Waisraeli tunakwenda kwenye mji mwingine na kwenye nchi nyingine. Haleluya, watu wa Bwana. Wangapi wamenielewa? Hebu punga mkono kama umeelewa. Na hivyo unatakiwa uendelee kutunza wokovu wako. Na nikuulize sasa, nikuombe uweze kusimama kwa miguu yako, utafakari, uangalie kwamba kumbe wokovu wangu ni kama wana wa Israeli walivyotembea. Na kukaa utumwani ni kubaya. Mtu ambaye hajaokoka yuko Misri, mtu ambaye hajaokoka bado yuko Misri.
Bado ni mali ya shetani. Shetani anaweza kumtumia anavyotaka, lakini ukimkimbilia Yesu tayari umehama nchi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Umehama nchi, umeingia Kanaani na utapata mafanikio. Bwana atakuinua. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana atakuinua. Bwana atakupa mafanikio. Bwana atabariki kizazi chako. Bwana atabariki kazi zako unazozifanya kwa sababu ya kukaa katika uwepo wake. Naomba tufunike macho yetu na niulize, wakati tunasoma maneno haya, upo uwezekano kuna mtu bado yuko Misri, bado anatamani kuokoka, lakini bado anaendelea kuwaza. Lakini kwambie Yesu ni mzuri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mzuri sana. Yesu ni mzuri sana. Mungu wetu ni mzuri sana. Tunapata afya kwa ajili yake, tunapata kila tunachokifanya ni yeye anatufanyia. Hebu tufunike macho yetu, sitamwomba Mungu, kamwambia Mungu nisaidie kwa sauti yako mwenyewe. Baada ya maombi yetu ya shukrani, utabudu kwa ufupi na jitoe katika kumwabudu Mungu. Kukaa Misri ni kubaya sana. Kuna watu wanateseka sana chini ya shetani, wanateseka sana, watu wanakaliwa usiku kucha, watu wananyanyaswa sana, wananyanyaswa sana. Tuko kwa Yesu tunalala vizuri, tuko kwa Yesu tunaishi vizuri. Tamshukuru Mungu wako. Karibu tumwabudu Mungu kisha tuombe. Funika macho yako ya nyama, endelee kumtafakari Bwana.